Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye hali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni. Naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempenda, amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, "Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?" Yesu akajibu akamwambia, "Nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye." Petro akamwambia, "Wewe hutanitawadha miguu kamwe." Yesu akamwambia, "Kama nisipokutawadha huna shirika nami." Simoni Petro akamwambia, "Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia." Yesu akamwambia, "Yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote." Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, "Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo Kutawadhana ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Neno la Bwana. Amri mpya nawapa, mpendane kama Wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo siri yake. Wow. Leo kama nilivyotangulia kusema, tumeingia kipindi cha siku tatu ambazo zina ukimya. Nadhani kuna wengine wanauliza, kwani kinanda kimeharibika? Kumekuwa na ukimya baada ya watu wa utukufu. Ni kwa makusudi tunaingia hiki kipindi chenye uchungu, Bwana wetu mkombozi wetu kusalitiwa na kuingia kwenye kipindi chenye uchungu. Leo nilivyotangulia kusema, nilisema kwamba tunaadhimisha mambo makuu matatu ambayo yataonekana, labda yanaonekana kwa sababu tutakuwa na Ekaristi leo, tuna padre na tutaoshana miguu hapa mbele yetu kama alivyofanya Yesu siku ya Alhamisi Kuu. Hivyo basi leo ni siku ambayo tunasherehekea kwanza sikukuu ya mapadre. Yesu alivyowateua mitume wake akawafanya basi makuhani wamsaidie ile kazi ya ukombozi. Hivyo basi leo nilivyosema kwamba haikuwa utani, nilisema leo siku ya mapadre. Kama unajua na namba yangu na hujaniandikia hata ujumbe kuniambia Father happy birthday, naomba tukitoka hapa si ujumbe tu unatuma na muamala huko ndani, nijue kweli unajua mapadre ni siku yao. Mungu ni mwema na kila wakati. Wewe utamgeukia mwenzako muombe namba ya Father upate kumjulia Father happy birthday. Hiyo ni siku ya mapadre, na kama umenijulia basi na umjulie na paroko mwambie tunakuenzi paroko wetu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kuwekwa kwa sakramenti ya Ekaristi. Mkijua hapa kwetu kanisani tunatangaza kila Jumapili, Alhamisi itakuwa ni siku ya kuabudu. Siku hii ilianza leo, lakini baadaye nitawaelezea mbona tuje kanisani siku ya Alhamisi, ambao tunakuwa ni tafakari ya Alhamisi kuu siku ya leo. Kile kitendo nitawaelezea, nigusia kidogo kusema kwamba tunapohamisha Ekaristi kutoka kwenye tabernakulo kuja hapa ni kitendo ambacho tunafanya na sisi tukakifanya kila wiki. Tunakuja kanisani Alhamisi Kuu kwa lisali moja tu tukakesha na Bwana. Kumbukeni Yesu leo atakapomaliza mambo yake, maana amekula chakula, wakanywa divai, akachukua wale mitume, sijui walienda kulala kwa sababu ya divai au ni kwa sababu ya uchovu au hawakujua kukesha na Bwana. Lazima tulitafakari lile. Sisi tumepewa lisali moja tu kila wiki kuja kuabudu, lakini wengine mwaka mzima mtu anakuambia Father, mimi nimepata nafasi siku tatu kwa wiki 52. Naomba hilo tutafakari sana kwamba tumepewa nafasi ya kukesha na Kristo kwenye sakramenti ya Ekaristi Takatifu lisali moja kwa wiki. Na mwisho ni kitendo alichokifanya kwenye Injili ya leo, kuwachukua mitume wake Akavua, na mimi nitavua leo kuwaosha. Sio kwamba anajishusha kuwaonyesha kwamba kwa kujifanya, lakini anajishusha kuwafundisha. Ndio huu wimbo kwamba amri mpya nawapa, mpendane. Na mwisho wa hayo yote anasema nini? Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na maana kwamba ni kila siku sisi kuoshana miguu mmoja kwa yule mwingine. Tuangalie mambo haya basi. Leo Kristo anashiriki chakula na mitume wake, kwamba anatualika na sisi kushiriki chakula chake siku baada ya siku. Siku alipowatuma Dominika iliyopita, amewatuma mitume wake wawili, enendeni. Wakaenda kutafuta yule punda, wakaingia Yerusalemu. Siku ya leo amewatuma pia waulize mtu fulani, Bwana atakula Pasaka yake wapi? Na maana kwamba Kristo anatuuliza, ananiuliza mimi, anakuuliza wewe, hivi wewe upo tayari kumkaribisha Kristo katika familia yako, katika moyo wako, kwamba Kristo apate kushiriki chakula na wewe, na wewe upate kushiriki chakula na wengine? Kwa sababu kile kitendo cha kutuma wale waenda waka kuna maandalizi. Na sisi tunapokuja kwenye ibada za kanisa lazima tuwe na maandalizi, isiyo kwamba mara nyingi kuna mama mmoja amekuja kunitolea ushuhuda. Kipindi hiki tumekuwa na kuja kitubio, akaniambia Father, kwa miaka hayupo hapa, lakini kwa miaka 20 nimekuwa nikipitia kipindi kigumu sana. Natamani, nina kiu ya kushiriki chakula cha Bwana, lakini nimekuwa na vikwazo, vizuizi. Mama alikuwa anatamani kushiriki chakula cha Bwana, na sisi nikamwambia basi, ilikuwa ni wiki 3 zimepita, basi naomba basi tuanze maandalizi ya kuja kufanya kitubio. Kwa miaka 20 lazima upekue moyo wako, lazima uwe umekwazwa na watu wengi, lazima umekwaza watu wengi, ndiposa na sisi tupate kushiriki chakula cha Bwana kikamilifu. Ndugu zangu, isiyo kwamba unaona aibu watu wanaenda na wewe unaenda umekuwa kwani, kwa sababu atashangaa, mbona mimi sijaenda kushiriki chakula cha Bwana? Iwe ni kwa halali, nimepekua moyo wangu, nipo tayari kushiriki chakula cha Bwana. Akaniambia, Father, mimi nimekuwa mlango wa kufunga na kufungua kwa miaka mingapi? 20. Na nikamwambia hiyo ni sahihi, kwa sababu wewe ulijihisi kwamba ustahili. Kwa hiyo tunaposhiriki chakula cha Bwana hiki, lazima sisi wenyewe tuwe na maandalizi. Ni jambo la kwanza. La pili, utayari. Utayari. Ona mitume wa Yesu aliyekuwa na ile nyumba kule chumba cha juu na Yesu Kristo, wote walikuwa tayari kuadhimisha ibada takatifu. Na sisi tunapokuja kanisani saa 12 kila asubuhi, kila Jumapili, kila wiki, kila siku, hivi tuna utayari wa kwenda kushiriki chakula cha Bwana? Pia kuwajibika, lazima kuwe na maandalizi. Aliyewajibika kufanya hili na kufanya lile, lazima tuwajibike na sisi kuandaa chakula cha Bwana kikamilifu. Tuangalie vikundi vyetu, kuna kwaya, kuna watumishi, kuna padre na sisi waamini tuwe tumewajibika kuja kushiriki kama familia moja ambayo inamwadhimisha Kristo. Tendo ambalo tutalizungumzia baadaye kidogo ni hili la kuoshana miguu. Kuoshana miguu. Naomba tulitafakari kwa sababu ilikuwa ni tendo ambalo tumemsikia Petro amegoma, akamuuliza, mimi huwezi ukaniosha miguu yangu. Akamwambia, ninachokufanyia sasa hivi haukielewi. Ni kwamba lazima sisi tuwe na utayari wa kutumikia wengine. Kwanza utayari wa kutumikia wengine. Jambo hili ni kitendo cha upendo, lakini kwanza utayari wa kutumikia watu wengine, na utayari pia wa matendo ya huruma. Kuoshana miguuni ni matendo ya huruma ambayo tumefundishwa kwenye katekisimu yetu ya Katoliki. Lakini pia zaidi ya hayo, aliyekuwa mkuu Bwana wao amejinyenyekesha. Kunyenyekea kwetu tunapowatumikia ndugu zetu kuosha miguu, kwa sababu hawa tunaosha miguu, lakini tungetumia neno la kule mtaani tungezita kwato. Kwato za mbuzi, za ng'ombe, za kitimoto zina uchafu.
Mgonjwa, naomba nikawaone wapweke, ni kitendo cha kuoshana miguu. Na mwisho ni kuwafariji wengine, wafiwa, wenye huzuni, kule ni kuosha miguu. Na hiki kitendo basi cha kuabudu Ekaristi tutaangalia pia baadaye. Naomba tuangalie ili tendo la kuoshana miguu kwa kina sana. Ni tendo la upendo, kwamba amri mpya na mpendane kama vile nilivyowatenda ninyi, kama niliwapenda ninyi. Kuoshana miguu kwanza ni upendo wa hali ya juu. Naomba tujitafakari sisi hapa Salasala. Tuchukue kwa mfano aje ya askofu mkuu au aje rais wa nchi Samia na aanze kutumiminia chai kwenye chakula. Watu wengi wanasema hii ni zila kweli. Naomba turudi kwenye hiyo picha, aliyekuwa basi atumikiwe anakugeuzia ule mzigo, anatumikia wewe mwenyewe. Naomba tulitafakari hili. Kama wewe unaweza kukubali Mama Samia askofu mkuu akupakulie chakula. Hapana baba, hapana baba, hata mimi nikija kwa nyumba zenu wengine wanakataa. Nataka tu hata kukusaidia kupika chakula. Hapana, hapana baba, hivi huwezi. Naomba tulitafakari kwamba alitaka kuonyesha upendo wa hali ya juu sana. Hilo ni kitu la kwanza. La pili, alitaka kuonyesha nini? Moyo wa ajabu. Aliyejaliwa mamlaka, Mungu kweli na mtu kweli, anaonyesha moyo wa ajabu sana kwa watu wake. Naomba pia tulitafakari na sisi wenyewe tujiweke kwenye viatu vya mitume, hasa kiatu cha Petro alichokisema kwamba huyu bwana ana moyo wa ajabu sana. Sisi ni mwaliko wa kushiriki hili tendo la upendo. Petro akawaza akasema, hautaweza kufanya nilichokifanya, hautaweza unachotaka kufanya. Yesu jibu lake amemwambia kwamba mtoto, bwana mdogo, hauelewi unachokifanya. Na labda ni sisi hatuelewi, ni sisi kama Petro hatutaki kuamini tunachoona macho yetu. Ina maana kwamba upendo ambao tunazungumza kila siku, upendo hauna cheo, upendo hauna mataji, upendo hauna umri, upendo hauna kabila. Eti hawa ndio wa kutumikia? Hapana. Upendo hauna haya yote. Upendo hauna umri, hauna kabila, hauna taji, hauna cheo. Yesu mwenyewe aje akijua kwamba ni mtukufu, akawaonyesha upendo wa ajabu. Na sisi upendo kwa siku hizi tutauonyeshana. Hapo ndio kuna ujumbe wa Alhamisi Kuu, kwamba pale kichwa chetu kitakapoinama na kumwangalia mtu ambaye ni muhitaji, ukaangalia kwenye mfuko wangu nina 10,000, huyu anahitaji 2,000, nasema wacha nizime hizi mbili kwa sababu ya huyu mhitaji. Ule ni upendo. Umeinamisha kichwa chako, unataka kumwosha miguu mhitaji. Pale nipo tayari kuvuta vumbi ya wenye uchungu, huzuni, wenye kilio, nipo tayari. Naomba tumekuwa tukipita kwenye njia ya msalaba na mwisho itakuwa ni kesho. Kituo cha 12, Maria kasimama kamwangalia mwanaye ametundikwa msalabani, asingemsaidia. Hata sisi pale tutakapokaa kando ya kiti cha mtu ambaye anaumwa na uwezo ukamponya, pale utakapokaa kando ya mtu ambaye kweli anaumia, anateseka na uwezo ukasaidia, hata uwepo wako pale unampa mtu yule mtu moyo mkubwa sana. Pale mikono yetu itakuwa ipo tayari kushika bakuli kama Yesu alivyofanya na taulo kuwaosha, mambo ya kawaida yale, kutumikia wengine. Umeenda kwa mama mzee pale, umemwoshea nguo zake, umeenda kumfanyia usafi, umeenda kwenye kituo cha Tujikumbushe sisi wenyewe matunda ya Roho Mtakatifu. Watu wa amani, watu wa uaminifu, watu wenye kuvumilia, watu wenye upendo, watu wenye utu wema. Ni kule ni kuosha miguu ya wenzetu. Kuosha miguu ni kujitoa, kutoa matendo ya huruma, kuwalisha walio na njaa, kuwavika wasio na nguo, kuchukua muda wetu kuwatembelea wapweke, kuchukua muda wetu kuwasikiliza wenye huzuni, kuchukua muda wetu kusuluhisha migogoro ambayo iko kwenye familia zetu ama za ndugu zetu, muda wetu wa kuwatembelea wagonjwa, watoto yatima, wahitaji, kulia na wanaolia, kuwasikiliza wale ambao hawana watu wa kuwasikiliza, kuwatendea haki pale ambapo kumekosekana na haki. Yale ndio matendo ya kuonyesha tunatii hii amri mpya aliyotupa Kristo. Na hayo yote ambayo nimeyasema, kutembelea wagonjwa, anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndugu zangu, tunayo kazi, tunao wito wa kuwatenda haya. Na mwisho basi, kile kitendo ambacho nimekuwa nikizungumzia kuhusu kuhamisha kanisa ambayo tunafanya baada ya mwisho wa misa leo, nikisema ni ishara ya kitendo cha Yesu kutoka mezani hadi na uchungu, akijua tayari mwenye kumsaliti yupo naye, akamwambia utakaloenda kufanya tenda upesi. Akaenda kufanya nini? Kusali. Kwanza alienda kusali. Ndugu zangu, tupo kwenye ulimwengu wenye utandawazi. Tukijiuliza hapa sisi wenyewe hapa, hata mimi mwenyewe najikuta ninakaa muda mwingi kwenye simu zangu. Siku hizi nilikuwa tunaonyesha matukio haya kwenye YouTube, nipo kuangalia nani aliangalia kwenye Instagram, kwenye Facebook, lakini kuchukua muda wa ukimya kuja hapa kanisani ukasali peke yako, hata unapotembea. Naomba muangalie kitendo tunachokifanya tunapopanda daradara zetu hizi na magari, mabasi, kila mtu ni simu yake. Hata kumwamkia mwenzako tu umeshindaje ni shida, lakini mwanangu kaamkiana pale mwanzoni, lakini masaa mawili watu wanaenda sijui Morogoro, wanaenda Moshi, masaa matatu. Kinachokifaa zaidi ni kuangalia zile simu, lakini kujitafakari, kuchukua rosari yako, matendo ya huruma, matendo ya uchungu, tukasali. Yesu amekwenda na mitume wake mpaka wenyewe wakasinzia. Akawauliza, jameni, hata kukesha nami kwa lisaa moja msingeweza? Lile swali naomba lituingie sisi wenyewe. Pili ni ule alienda kusali kwa uchungu wa msalaba. Alijua kwamba mauti yamsubiri, kwamba kesho yake ambayo ni kesho kwetu, kesho ni kwamba alijua msalaba unamhusu. Na sisi ningeomba sasa nasi tujitafakari uchungu wa maisha yetu ya imani, hasa uchungu wa dhambi zetu, pale ambapo tunapokosa hofu ya Mungu tunafanya mambo, na nikasema siku nyingine hapa, tunahalalisha dhambi. Tuiangalie matendo haya yaliyomfanya Kristo kwenda Getsemani kusali kwa mambo haya. Pia maumivu ya ukombozi, ukombozi wetu mpaka Kristo apate kuvuliwa nguo zake, kweli ni mzito sana. Naomba sisi tusikie ule uchungu hadi mpaka tulie. Kristo ukombozi wetu alifia kwa shida sana. Pia uchungu wa usaliti, tujitafakari sisi tunaposaliti wengine, pia tunaposaliti hata ahadi zetu za sakramenti, iwe ni sakramenti ya ndoa, ya ubatizo, ya utawa. Tunaposaliti zile ahadi zina uchungu wake. Kristo alisifia, alikufa kwa ajili ya ile dhambi yetu. Basi naomba ndugu zangu, tunapoanza kipindi hiki cha siku tatu ambazo ni takatifu, tumuombe Mungu hiyo neema, neema ya utakatifu, tupate kujihisi kweli tunahitaji utakatifu sana, kwamba tunahitaji ukaribu na Mungu sana. Tusiwe watu wa kwenda kulala kwenye sala. Mitume wamelala na sisi tusije tukalala. Na hii ishara ya kuoshana miguu nasi tusiisahau. Tujikumbushe mwaka wote, mwaka kuanzia leo mpaka mwaka kesho, mpaka Pasaka nyingine, tuhesabu matendo yetu ya huruma yamekuwaje. Isiyo kwamba ni kipindi cha Kwaresma tunafanya matendo ya huruma na mwisho wake inaisha pale. Matendo ya huruma amesema kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbusha mimi. Ndugu zangu, Hili tunalolifanya kuanzia sasa hivi, naomba na sisi tulifanya. Nitaanza kuanzisha kama ishara Kristo aliyolifanya. Nitafua nguo zangu hizi pia tupate kuosha hawa ndugu zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Amri mpya nawapa mpeni.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame tupate kusali. Ndugu zangu, siku moja kabla ya mateso yake, Yesu alituachia wasia wake katika kuweka Ekaristi Takatifu. Tuombe. Ee Bwana wa huruma, utusaidie kutambua umuhimu wa sakramenti ya Ekaristi na kuadhimisha kwa uchaji na ibada kubwa. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana wa huruma, utujalie neema ya kuunganisha na mwanao ambaye anatulisha, kututuliza na kutuongoza kila siku katika mahangaiko ya maisha. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utupe moyo wa
Twakuomba utusikie.
Ututie hamasa ya kuhudhuria adhimisho la misa mara kwa mara ili tujaliwe nguvu ya kusimama wima katika imani yetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwaite vijana wapokee wito wa upadre ili tupate wahudumu wa Ekaristi. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa mfano wa sadaka ya Yesu, utusaidie kujifunza kuwa tayari kujitoa kwa wengine katika huduma. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Sala ya Jubilei 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo, ndugu yetu na mwali wa upendo, unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, uviamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako ituwezeshe kuwa washirika wa kibidii wa mbegu za kiinjili. Mbegu hizi ziubadili kutoka ndani wanadamu na ulimwengu wote katika tarajio ya uhakika ya mbingu mpya na dunia mpya, ambazo hazitashindwa nguvu za uovu, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na imani juu ya dunia yote, furaha na amani ya Mkombozi wetu. Kwako Mungu unayetukuzwa milele, iwe sifa na utukufu milele na milele. E Mungu, ulipokea sadaka ya mwanao ambayo ilitushirikisha matunda yake. Pokea maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sadaka.
Salini ndugu, ili sadaka yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana Mungu wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi unazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki, ukubali kuletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza pamoja duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Jenerali Ruwa'ichi Henry mtamungu mzazi wake, na wote wenye kushika amani na imani ya kweli Katoliki na ya mitume. Ee Bwana, uwakumbuke watumishi wako nao wote walioko hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hii kwa ajili yako na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alitolewa kwa ajili yetu, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na wa Bwana wetu Yesu Kristo, alafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Filipo, Bartholomayo, Matayo, Simoni na Thadayo, Lino, Greto, Clementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogono, Yohane na Paulo, Cosmo na Damiano, na watakatifu wako wote, na kwa mastahili na maombezi yao utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka ambayo sisi watumishi wako na familia yako yote tunakutolea katika siku ile Bwana wetu Yesu Kristo alipokabidhi wafuasi wake mafumbo ya mwili na damu yake wapate kuyaadhimisha, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamungu tupokee, tupokelewe na tuokolewe na laana ya milele, na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ee Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake kwa ajili ya wokovu wetu na watu wote, ndiyo leo, alitoa mkate katika mikono yake mitukufu na mitakatifu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, alibariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Ee Bwana, nakutukuza kwa kuja ufufuko. Ee Bwana, mpaka uje, mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, ee Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka ya Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako watakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altari yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu ya Kristo takatifu tushiriki katika altari yake, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. Ee Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, uandalie Tazama mwana wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao waalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo utupe tupate uzima wa milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu kwenye kipindi cha Ekaristi Takatifu.
Unilishe na chakula cha mbinguni, chenye uzima wa milele. Yesu mwema, unilishe na chakula cha mbinguni, chenye uzima wa milele. Ee Yesu wangu, wewe ni kitulizo cha roho yangu. Njoo kwangu uniponye. Yesu mwema, unilishe na chakula cha mbinguni, chenye uzima wa milele. Yesu mwema, unilishe na chakula cha mbinguni, chenye uzima wa milele. Mimi ni mdhambi, makosa yangu ninayatubu kwako. Unisafishie roho yangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama vile tunavyoutiwa nguvu na karamu ya Bwana hapa duniani, vivyo hivyo tujalie tustahili kushiba katika karamu ya milele. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ya Yesu.
Sakramenti kuu mwili damu ya Yesu ndiyo sakramenti kuu mwili damu ya Yesu. Sakramenti kuu mwili damu ya Yesu ndiyo sakramenti kuu mwili damu ya Yesu.
Umewapa mkate kutoka mbinguni. Tuombe. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya adabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu ya Mwanao, tupate daima kuungana naye katika sadaka ndani yetu, unaishi na kutawala milele na milele. Atukuzwe Mungu.
Shukrani ziwe siku zote kwa sakramenti takatifu mno ya Mungu. Sifuni Bwana ninyi makabila yote, msifuni ninyi mataifa yote. Maana huruma yake ni daima kwetu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Sifa